Tukio ambalo sio la kiutu ambalo amefanyiwa binti wa Yombo hapa Dar es Salaam limeweza kumwinua tena msanii wa nyota wa muziki hapa nchini Tanzania, msanii wa kike huyu Zuchu, na ameweza kutoa maneno na kusema kwamba haki itendeke kwa huyu binti, watuhumiwa tuone wakiwa wamekamatwa. Maneno tupa hatoshi, unyama waliofanya si wao kufichwa na kuwa protected. Tunaomba serikali yetu kuonyesha mfano, hawa ni wauaji. Asema ukatili wa kijinsia sio ujana. Maneno ya Zuchu akikemea vikali kitendo ambacho binti huyu basi ameweza kufanyiwa na hawa wanaume ambao wanakadiriwa kuwa ni watano hapa Yombo jijini Dar es Salaam. Mambo yamekuwa ni hivyo, na kweli sio tendo ambalo limekuwa ni la kibinadamu, na wengi pia wameweza kutoa maoni yao mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Kwa uzuri kabisa, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia jeshi la polisi inafanya kazi kwa uzuri kabisa, na nafikiri hadi mwisho kila kitu kitaeleweka na wao basi watatiwa katika viunga vya sheria ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi, kama ambavyo wengi wameweza kutoa maoni kwamba watu ambao wamefanya kitendo hiki cha kumnyanyapaa huyu binti tofauti kabisa na binadamu wamekamatwa basi na haki imeweza kutendeka kwa uzuri kabisa. Zuchu akaona sio vyema kukaa kimya, akalikemea kwa uzuri kabisa. Yeye ni mdada, lakini pia kumtetea huyu dada ambaye ameweza kuonyeshewa kitendo hiki ambacho sio cha kibinadamu. Mimi naitwa Nesma Sangalali, hii ni Global TV.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.